Hivi kitu hiki ninachokisikia mtaani, ninachokiona mtaani, kitu alichonifanyia dogo zako hivi ni kweli?
Yaani wewe kwa baba mdogo. Yaani kama kuna kitu umeona kama unavyoonaga mimi, ninavyoumiaga uchungu nataka nimepiga, unasema kwamba mimi sikuheshimu. Bora kama umejionea wenyewe. Nataka umeona nini huko mtaani? Sema mwenyewe. Maana watoto wako
Hivi Tony, Vero na Anet ndio kunivua nguo mimi mtaani mimi?
wamekuvua nguo.
Ndio kunivua nguo mimi?
Wamekuvua nguo.
Nilichokikuta wanakifanya mtaani, kugombana hadharani, eh? Jamani! Hebu naomba nitie, wako ndani, naomba nitie. Naomba nitie.
Yaani leo hii pale hapa nyumbani. Wewe Janeti. Janeti. Hem, njoo na mdogo wako huyo haraka fana. Veronica wai fanya haraka, tokeni nje. Haraka sana, nataka je mkae hapa mseme nyie wenyewe. Anyi watoto mmeshafika mahali pabaya sana. Nyie. Hebu sizeni wabeki moja. Sawa, mnanijua vizuri na mnanipata vizuri. Sawa? Nataka muongee wenyewe. Jana imekuwaje mzee amekuta wapi? Oya ongea baba mdogo, umekuta wapi jana? Na wewe ndio mbishi kuliko wote hapa.
Simuongee jamani. Hivi nyie mnanitafuta mimi, mnanitafuta mimi.
Hapana baba.
Mimi ndo kunivua nguo mimi.
Oya unaongea na kusikiliza, ongea haraka haraka.
Jamani.
Hawezi kuongea. Oya sema. Nasema sema, ongea ilikuweje?
Aya, nisema tulikuwa kuna kitaa.
Mlikuwa mnafanya nini?
Tunaongea.
Mnaongea nini? Amekuta vipi baba mdogo jana?
Kitaa.
Hivi hapo mnaongea jinsi mnavyotaka. Mnaongea jinsi mnavyotaka eti. Hivi mnanijua mimi vizuri nyie? Hapo ndio nilikuwa nakutegemea kwamba ni mtu mzima, una busara zako, unaweza kumshauri mdogo wako ili Tony,
Umewaharibu wenyewe watoto hawa. Oya sema ikoje? Nyosha maelezo haraka sana nakwambia.
Sasa tukwambie nini kaka jamani? Ah. Dada ameshaelezea hapa, ametukuta kichaa tunapiga tu sasa za kawaida. Unataka tukwambie nini tena?
Wamekataa watoto wako, ongea uliokuta wanafanya nini? Maana si unajua ndio tabia zao jinsi walivyo. Wanakataga hivi hivi.
hawa nimekuta wanagombana tena, wanagombania wanaume hawa.
Nyie.
Tony, laiti angekwepo mama yenu hivi angefurahia na vitu mnavyofanya nyie.
Sasa huyu ndio sana huyu. Wewe si mkubwa wewe? Eh? Wewe si mkubwa? Mnagombania nyinyi, mnagombania wanaume mitaani nyinyi mmeshakuwa sana eti. Eh? Mnatutia aibu hapa mtaani, mnatutia aibu mtaani. Sikiliza niwaambie kitu kimoja. Kwa sababu nyinyi mmezoea hizo tabia. Na hivi maana yake hivi mimi nasemaga kila siku anakatalia baba.
Jamani.
Baba mdogo nimekuta hivi anakatalia. Sasa saizi kuanzia ile unayosema, sitaki kuona mtu atoa mguu hapa nyumbani. Umeshaelewa?
Jambo la ajabu.
Na ni mwanaume gani? Sikiliza swala ajabu. Ni mwanaume gani kwanza wewe ambaye mnagombania nyinyi mitaani?
Kwani wewe lazima kumjua?
Wewe sema ni mwanaume gani?
Kwani wewe lazima kumjua?
Ni mwanaume gani?
Kwani wewe lazima kumjua?
Ni mwanaume gani? Sema ni mwanaume gani huyu? Fanya haraka.
Yaani hawa, yani
Unasema useme.
Kwani lazima kumjua?
Ni nani?
Kwani lazima kumjua?
Ni nani?
Si James.
Huyo James ninayemjua mimi, ambaye kila mtaani ukipita James, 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 James. Hata demu wangu mtaani ni James. James ananikoma. Yaani kuanzia sasa hivi nyie nisisikie imetoka mtaani wala nisione imetoka mtaani. Hapa nyumbani kuingia mtaani. Ni nyumbani hapa hapa.
au mnataka kunivua nguo? Nivue nguo mimi hivi?
Hapana mzee, hapana mzee, acha mzee, acha ba mdogo, acha ba mdogo weka.
Eh? Hivi nyie mna akili kweli nyie?
Hiyo kazi niachie mimi.
Eh?
Kaa ba mdogo.
Tony.
Weka. Naomba ukae. Mmeshaangalia? Mmeshaangalia? Oh, muhuni. Ni mimi nenye nani muhuni? Baba mdogo shataka kuvua nguo kwa ajili yangu hapa. Eh? Kitu mlichokifanya maana yake nyinyi ndio wahuni. Sawa? Mimi muhuni sijui kaka nika muhuni, Tony muhuni. Haya mmeshaona muhuni ni nani? Nyinyi ndio wahuni wakubwa. Haya wewe haraka. Fanyeni vueni kwanza Jumapili sana. Hizo ngozi.
Lazima kwani utakutoa wewe?
Ah, kwa utatuoa.
Ah, kwani lazima?
Mmeshaona watoto wako ba mdogo.
Lazima.
Nikarasa nyoa.
Kabile watu ni barua twatumaga. Ye. Yaani najua mwaka huu ni mjumbe, mwaka kesho uwenyekiti nauona huu kwa sababu naona kidogo huko kuna utamu wake huko kwenye wenyekiti. Kama kwenye ujumbe na enjoy bwana. Hadi pieces fulani zinanishobokea shobokea, naona mara mjumbe tunakutamani, wengine tuna I say nitaenjoy sana mwaka huu. Hawa nao wamepika vyakula havihivi tutakula. Karibu kijana.
Heshima yako mzee.
Asalamu alaykum.
Najua wewe ndio mjumbe katika hiki kijiji. Ndio unanijua vizuri.
Inajulikana, hakuna asiyenijua. Hakuna asiyenijua.
Mzee, sina muda wa kukaa.
Karibu ndugu yangu.
Sina muda wa kukaa. Mimi nimepita tu hapa, kuna taarifa nataka nikupe hapa mara moja. Naomba uzingatie maana ni za muhimu sana.
Ndio.
Kuna huyo kijana sijui unamuita nani nani, sijui nani, sijui jibi, sijui nani nani. Najua utakuwa unamjua, ana skendo skendo hapa mtaani.
Huyu ni James. Huyu ni James.
Aha. Aha.
Ndio.
Na umwambie kwamba yule kijana anasema hivi, kijana Tony anasema hivi, usizoee na wala usijaribu zaidi kuwachezea wale wadogo zake wa kike, maana ndio anayewategemea na kuwaona.
Ndio.
Ni taarifa tu.
Uoga anaochezea?
Hata wanawake wanampenda sana huyu kijana. Kwa hiyo amefanya nini?
Kitu kunyemanyema.
Ndio nataka kuingia kwenye point. Amefanya nini huyu kijana?
Anawavuruga dogo zangu mpaka nyumbani. Leo pale nyumbani ba mdogo alikuwa na hali mbaya.
Ndio.
Hata mtu kufa anaweza, mzee mwenzio kufa hata anaweza.
Namjua ana pressure yule mzee. Ni mzee mwenzangu nimekuwa naye yule bwana.
Kwa hiyo sasa amemtongoza mdogo wangu mdogo huyu Veronica, amemtongoza na dada yake.
Sawa. Ndio. Ndio.
Alafu wote inaonekana ana mahusiano na wote wanamgombania yeye.
Wote wamemkubalia.
Sijui ila wote wanamgombania yeye.
Basi waozeshe hao.
We mzee, naozesha hiyo watu wao, naozesha vipi? Alafu isitoshe wale watoto ni bado ni wadogo, mimi tunawategemea pale nyumbani. Na wale sitaki waolewe. Wale ni wa nyumbani.
Shida iko wapi sasa? Kama kabila za zamani tu, huyu mke mwingine akizingua, tunamleta na mdogo wake tunaishi naye. Sasa shida iko wapi sasa? Wewe unataka nini sasa? Hautaki waolewe?
Naomba tu mwite umuonye. Ni hilo tu mimi nakupa onyo. Tofauti na mimi naliamsha na timbuli naanzia hapa. Kwa sababu naona wewe na yeye ni kama kitu hiki kimoja sasa.
Mimi
Na mjumbe, zingatia hili, nakupa taarifa. Mwite kijana huyo muonye. Mwambie mimi na yeye huko mtani akiendelea atakachokutana nacho ni kitu kingine tofauti. Mimi unanijua vizuri.
unajua wananchi walipokuwa wananichagua mimi kufanya hii kazi, sio kama hawakulazimishwa, walinichagua kwa hiari. Sasa ukitaka kunifundisha kazi, mimi kazi za kipumbavu kama hizo sifanyi. Umenielewa? Kwa hiyo kama unataka kunitafutia sababu, I say utakwenda ndani. Kumbuka unaongea na serikali. Kumbuka unaongea na serikali.
Serikali ni wapi? Na je, serikali ni sisi.
I say na
Sisi ndio watu, sisi ndio serikali. Sasa ngoja uone kama anaendelea na hizi tabia utapata taarifa nyingine. Mimi unajua vizuri, utapata taarifa nyingi zaidi. Mimi natoka mzee, mimi ni hayo tu, sina mambo mengi zaidi. Mimi ni hayo tu. Alafu zingatia. Zingatia kabisa ili. Fikisha taarifa, mpatie. Mwite vizuri muonye, zingatia. Mimi ni hilo tu.
toka, toka.
Hamna noma.
Toka pepo, toka.
Hamna noma, mimi natoka kweli.
Mjinga mmoja.
Hamna.
Hao watu wanatafuta, unajua wajinga kama wengine unakuta linaumwa umwa, linataka mjumbe afanye kitu ionekane mjumbe waanze kusema ni mchawi. Alafu mimi wananisema sema kwamba ni mchawi. Sasa wajinga kama hao mimi nitaloga kweli? Wengine unakuta limeona msosi haujaiva ndo. Cheni ujinga bwana. Mimi sifanyi kazi za kindezi kama hizo.
Ah, dadangu.
Kaka.
Dada.
Pole.
Ah, sana.
Karibu.
Asante, ongea tu hapo.
Karibu kaka.
Ongea tu hapo mbele.
Ah, ngoja niingize maji.
Ya. Ah! Dada huyo.
Niambie kakaangu.
Bwana, jua linawaka.
Za kazi.
Ah, vizuri, lakini shamba lako ulikuwa umechafua bwana.
Umeona?
Yaani nikategemea kwamba nikifika nitakuta ni ng'ari ng'ari, sasa nakuta kuna takataka hivi. Sasa dada, sasa hiyo dada ya hayo sasa sio vizuri kwa kweli.
Ndio maana nikusubiri. Si unanisaidia dada yako, lakini kaka.
Kwa sababu yani sijui ulikuwa unafanya kazi gani huku. Au labda shemeji alikuwa anakuchanganya.
Nilikuwa hapo kutoa mahindi.
Mahindi eh? Nilikuta lundo pale. Okay, hebu tuachane na hayo kwanza. Sasa dada, mimi kuna mambo makuu mawili ambayo yamenileta hapa kijijini. Maana jana nilipokuwa nimeingia hapa nilikuwa nimechoka. Sasa nikaona sio muda mwafaka wa kuzungumzia haya maswala. Nikatafuta siku ambayo ndio leo. Maana naona yuko fili, haufanyi kazi hapa na pale.
Tuyaongee.
Sasa jambo moja la kwanza, nataka nioe
Hapa hapa kijijini.
hapa hapa kijijini. Kwa sababu ukiangalia wanawake wa huku mjini na huku kijijini ni vitu hivyo tofauti. Huku hawana idea kabisa ya hera. Yaani ukimpenda mtu anakupenda kutoka moyoni, inakuwa ni kwa dhati. Lakini kule mjini, yani daily macho hapo kwenye pesa, wallet ndo zinazungumza kule. Sasa mimi hiyo nanipa uvivu mimi. Umeona?
Hapo sawa kaka.
Kwa hiyo nikaona ile hapa nikimwambia dada anaweza akanisaidia mawazo kwamba tunafanyaje. Sijui umepokeaje hilo.
Nimefurahi.
La pili, kuhusiana na mashamba. Unajua sisi tumebaki wawili. Wazazi wetu tayari hatupo nao sasa hivi. Kwa hiyo nikaona kwa sababu tumebaki wawili na tulibaki na mashamba mengi, vipi kama nikichukua shamba moja nikauza?
Shamba lipi hilo?
Kuna hili ambalo ulilima mwaka jana hili. Sasa hili ambalo nimetoka kusafisha hili. Ili vipi kama ningelisukuma mwaka huu?
Sawa, nakusikiliza wewe maana wewe ndo babangu.
Sasa nikaona nikiuza shamba hili litanisaidia kwenye mambo, baadhi ya mambo. Kwa mfano kuna hili la kuoa. Mahali sasa hivi nasumbua, kama unavyoona maokoto sasa hivi yanasumbua. Hali ya kiuchumi imeyumba kidogo. Kwa hiyo tungeuza hili nikapata ya kutolea mahali, na pia biashara zangu za mjini zinayumba sana kutokana na mtaji. Kwa nikipata mtaji basi na imani kila kitu kitakwenda barabara kabisa.
Sawa.
Sijui kama niko sahihi, na ndio maana nimekuita ili tuchangiane mawazo.
Sawa kaka. Aya, hamna shida kaka.
Umeona dada?
Sawa.
Basi sawa. Endelea kuchambua majani ya mbuzi hapo.
Haya.
Kwetu mjini kuna ni vitu rojorojo, sio hivi. Lakini nitazoea.
Haya kaka.
Mimi nipo ndani huko.
Sawa, ngoja nichambue chambue.
Haya, sawa sawa.
Mwaka huu ndugu yangu kilimo kimekubali, nakwambia hapa nyanya naona dalili za kununua pikipiki mwaka huu. Na ndipo watakaponiona mjumbe mchawi. Hawachelewagi kusema amepata ujumbe mwaka huu ananunua pikipiki. Ni hela zetu za ujumbe hao. Subiri ndugu yako nakupigia na ugeni hapa. Karibu mkwe wangu. Kijana wangu huyo.
Mkwe kitu gani? Mkwe kitu gani? Yaani ni afadhali nikaitwa mkwe na kondoo, sio wewe.
Ayayayay. Makubwa.
Kwa tabia ambayo mtoto wako ambaye anaionyesha mtaani na nyoshoa mimi kidole ambaye mpaka naambia tunakosea kuchumbia.
Alafu nashukuru Mungu ili swala yani limegundulika mapema. Hapa unajua mimi nilikuwa sijui kama wewe ni chizi. Nashukuru Mungu kanionyesha hili mapema. Kumbe nasema hivi. Kumbe wewe unaonekana ulikotoka hakuna wazee, si ndio? Yaani hakuna wazee ambao wewe wamekufundisha namna ya kuishi na watu. Unashindwa kuheshimu watu, na maana umeshindwa kuheshimu wazazi wako, umeshindwa kuniheshimu mpaka mimi, na unaambiwa yani mkweo inabidi aheshimike kama babako mzazi. Wewe hakuna wazazi ulikotoka, si ndio? Umeshindwa kumshirikisha mchenga aje alete hiyo taarifa, umekuja kichwa kicha, kichwa kicha umekuja tu from nowhere.
Sikilize. Sikia, hata mshenga huyo unamsema wewe, nimeona ni kazi nzito kwenda kumpelekea maneno ya kijinga kama haya. Mtoto na baba lengo lao ni moja, kupiga. Sasa sikia, mimi amnipigi, na afadhali sijamuoa binti yenu, maana ningemuoa tu sidhani hata kama ningekuwa nafanya hata biashara.
Alafu unaonekana hauna heshima wewe.
Umenenepa kitambi kupitia pesa zangu, alafu unakuja unakaa unasema hela gani taarifa. Vitambi hivyo vinaonekana mpaka watu wanakuita timu. Sijui.
Mjinga mkubwa kweli. Umeona mazao yamekubali sasa, mnaanza kuleta uchawi hadharani. Dogo hauniwezi kwa lolote, umeelewa? Yaani mimi unataka kunivunjia heshima, mimi nitakuvunjia heshima mara mbili, umeelewa?
Sasa
Yaani sawa unataka kuoa kwangu lakini nitakuvunjia, na ninavyoona wewe hamuendani na mwanangu. Ni kweli. Na mimi sasa nasema hivi, mimi uchumba huo nauvunja hata kama wewe umekuja kunibipu, mimi uvunja. Yaani wewe kama unabipu, mimi napiga kweli. Umeelewa? Kwanza potea.
afadhali umeingia kwenye point.
Nasema potea.
Umeingia kwenye mada point.
Kwa sababu hauna point.
Vunja na uchumba na uvunja na undugu unaishia hapa.
Mimi sina ndugu mwenye macho makubwa kama huyo. Yaani mtu hana akili from nowhere. Alafu bangi wanaanza wanajifunza kuvuta bangi. Alafu wanavuta mchana. Sisi hizo bangi tumevuta muda mwingi. Tuna miaka 30 tunavuta bangi. Hatujazaliwa tunavuta bangi. Lakini nyinyi bangi mnavuta siku moja tu zinawachanganya.